Stahili huyu kukaa kumiliki. Kwani ni kwa sababu nyie mlikuwa kama waswagaji wa ng'ombe. Ng'ombe wakiswagwa wakipelekwa machinjioni, anayehusika ni yule atakayenunua. Haleluya! Yusufu amefikishwa kwenye mnada mwingine wa watumwa. Potifa akasema hili ni jamaa hili litanifaa. Akamchukua akaenda kukaa kwenye malango yake. Angalia, nikwambia siri. Wakati Potifa na mke wake na familia yake wanadhani Yusufu ni house boy kwenye malango yao, kumbe Mungu amempeleka chuo, chuo cha kusoma tamaduni za Wamisri, chuo cha kusoma desturi za Wamisri na namna ya kusoma lugha ya Wamisri, ili atakapomweka anapotaka awe, asiwe na mgeni kwenye lugha, aongee lugha kama ya kwao. Amekaa kwa Potifa, mambo yakaanza kwenda sawa kwa Potifa. Unajua Biblia inasemaje? Biblia inasema akamweka juu ya mali yake yote. Alafu alipomweka juu ya mali yake yote, tazama alichomwambia, akasema mimi kwenye haya malango kila kitu nimekiweka chini yako, na kikiwa chini yako, maana yake una mamlaka ya kufanya vyovyote uwezavyo kufanya, lakini kasoro tu mke wangu usimsogelee, usimguse. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Angalia, mke wa yule mtu anamuona Yusufu badala ya kuwa house boy, anamuona bonge la handsome. Haleluya, haleluya.
Amen.
Alafu haitoshi tu kumwona kama kijana mtanashati, lakini baadaye anamwona bonge la mbegu ya baraka iliyoko ndani yake Yusufu.